Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
E bwana, wataalamu wa soka nchini wamechambua uchezaji wa mastraika wa Yanga Jean Baleke na Prince Dube, ubora na upungufu walionao, ikitegemea zaidi kocha Miguel Gamondi anataka nini kutoka kwao ili kuwatumia kwa mechi tofauti. Nyota hao wamesajiliwa msimu huu kuiongezea nguvu safu ya ushambuliaji ya timu hiyo yenye Clement Mzize na Kennedy Musonda, na bado hawajapata nafasi ya kuanzishwa pamoja zaidi ya kupokezana uwanjani. Hata hivyo, mshambuliaji wa zamani wa kimataifa aliyewahi kuzichezea timu tofauti Mohamed Hussein MMACHINGA alisema wachezaji hao kila mmoja ana ubora na udhaifu wake, na ishu ya kufunga mabao muda utaongea zaidi. Nikimnukuu amesema Dube ana kasi, maamuzi ya haraka, ana changamoto ya kupoteza nafasi, wakati Baleke hana kasi lakini hakati tamaa, mpambanaji na anajua kukaa eneo la kufunga. Baleke bado hajaanza kupata nafasi ya kucheza tofauti na Dube, hivyo bado ni mapema, ila huko mbele itajulikana nani anafanya nini, amesema MMACHINGA, huku staa mwingine wa zamani wa timu hiyo Edbley Lunyamila alisema Dube ana uwezo wa kukupa vitu vingi uwanjani kama kucheza kama winga na akaacha wengine kucheza kati. Anarudi nyuma kusaka mipira na ana kasi, ingawa anakosa nafasi nyingi za kufunga kutokana na kushindwa kutulia sehemu moja. Lunyamila alisema pia Baleke ni mchezaji anayekaa mbele ya lango, ndiyo maana hawezi kukosa sana nafasi za kufunga, mzuri wa kutumia vichwa japo ana kasi ndogo. Kuhusu kutumika kikosini inategemeana na kocha Gamondi na mpango wa mechi husika. Tangu Dube ajiunge na Yanga amefunga mabao 4 ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Vital O, matatu na moja dhidi ya CBE, timu hiyo ikishinda bao 1-0. Ngao ya Jamii fainali dhidi ya Azam alifunga bao moja kati ya 4-1, na katika ligi kuu bado hajafunga, ingawa ikiwa amecheza mechi moja dhidi ya Kagera Sugar ambapo yalifungwa na Maxi Nzengeli na Clement Mzize. Na kwa upande wa Baleke bado hajaanza kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi hicho. Dhidi ya CBE aliingia dakika ya 90, ana bao moja dhidi ya Augsburg, Yanga ikifungwa mabao 2-1 huko Afrika Kusini. Uchambuzi huu umetolewa na gazeti la Mwanaspoti na kusomwa na mimi Justa Julius. Kwa hivyo endelea kutufuatilia PM kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa PMTVTZ. Vile vile nenda kajisajili na PMBet kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz.